Na Yesu asifiwe. Ya kutokana na hali ya mambo hivyo, na hasa kwenye nchi yetu ya Tanzania, ni wazi kabisa kwamba uchaguzi hauwezi ukabadilisha lolote lile. Pengine upigaji kura hauwezi ukabadilisha lolote lile. Sababu inakuwa ni nini? Sababu ni kwamba anayekuwa rais anafahamika, anayekuwa rais ambaye atakuwa rais, kura ipigwe isipigwe, anayekuwa rais anafahamika. Namna ambavyo wameamua kujiseti na kujipanga watu wa CCM, ni wazi ya kwamba kutoka mazingira hayo ama kwenye madaraka hayo ni ngumu sana. Sasa mimi ushauri wangu tu ni huu kwa viongozi wangu wote, ya kwamba pamoja na ugumu wote ambao utaonekana wa kutoka madarakani kulingana aidha na namna ambavyo mmeseti mfumo wenu, katika moja ya jambo ambalo ni shauri kitu kimoja, kwamba hata kama tungeipiga kura, tungelichagua, lakini bado wanadamu na watu tunahitaji ukombozi wa kweli, tunahitaji kicheko, tunahitaji furaha, tunahitaji kula mema katika nchi yetu. Hatuwezi tukachagua viongozi tukasema tunaingia kwenye uchaguzi pengine utakaoweza kuleta mabadiliko, lakini tusiishi kwanza katika misingi hii ya kwamba usilopenda kutendea usimtendee mtu mwingine. Katika moja kitu ambacho ingetakiwa ama inatakiwa tungekiangalia kwanza ni kila mtu kujali utu wa mwenzie, ni kila mtu kuona kwamba mwanadamu huyu ni wa thamani kuliko mimi, mwanadamu huyu ni mtu ambaye ni heri, ni mtu mwenye uzuri na heshima kama mimi nilivyo. Tungeangalia kwanza hayo, tungelikuwa hata kama tungesema kwamba sasa tukapiga kura, nadhani tungelikuwa na imani hiyo ya kwamba na tungekuwa na furaha. Lakini mimi ni shauri tu ya kwamba pamoja na kwamba mtabaki pengine madarakani viongozi wa CCM, lakini ni vyema mtambue ya kwamba watendeni watu vizuri. Ushauri wangu kwa Rais Samia na watu kadha wa kadha walioko chini yake, watendeni watu vizuri. Usilopenda kutendewa, mtendee mtu mwingine. Maisha unapenda pengine wewe uishi katika maisha hayo, maisha unayopenda pengine wewe usiumizwe, usinyanyaswe. Halikadhalika pia na wewe mtendee mtu mwingine, muone mtu mwingine naye kuwa wa nafasi ama position kama hiyo. Katika kitabu cha Luka sura 6 mstari wa 31 nasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo, na kama mnavyotaka watu watendee nanyi watendeni vivyo hivyo. Tukiingiza roho ya binadamu ya kiwango cha mtu, unavyotaka utendewe pia na utendewe vile vile. Ninaamini ya kwamba hata watu kuhusu upande wa upigaji kura wangelitikia sana, wangelitikia sana, hata pia wenyewe ingelikuwa ni sababu ya kupromoti ya kwamba achaguliwe nani. Lakini leo kwa nini watu hata wakati mwingine hawajawa sana na shauku hiyo? Sababu wanakuwa wanafahamu ya kwamba hata kama wasipopigiwa kura, hata kama kienda kupiga kura, bado mambo ni yale yale. Kwa hiyo mwisho wa yote ni kwamba Tanzania na watu waliomo tunahitaji mageuzi ya kweli. Tunahitaji tuchague, tunahitaji kiongozi atakayekuwepo, aidha amepigiwa kura ama hajapigiwa kura, atakayekuwa burudiko na furaha ya maisha yetu. Basi uchukulie vitu ya kwamba usilopenda kutenda usimtendee mtu mwingine. Yaani utu mtu mwingine uone kama ni wa kwako. Na katika upande wa maisha na rasilimali zote zilizomo, basi tule wote kwa usawa. Hiyo inaweza ikafurahisha na ikasababisha watu waweze kufurahi na kucheka kwenye kiongozi ama kwenye awamu ya kiongozi anayekuwepo. Sasa kwa hali ya mambo ilivyo, tumesoma haya maandiko tukiwa na maana ipi? Ya kwamba kwa hapa tulipo tunahitaji kuangalia na kuuliza mapito ya baba zetu walipita wapi. Tunahitaji kuuliza ni kwamba napo tulikosea, tunahitaji kurudi na kugeuka na kuangalia kwamba ni wapi pengine ambapo tuliacha njia. Lakini kama tukisema tunaenda kwenye uchaguzi hatujatengeneza haya ambayo watu sasa hivi wanatekana, watu wanatekwa, watu wanakufa.
Vitu vimepanda bei, mambo ambayo mtu anafanyiwa si kama wewe unavyofanyiwa. Hata kama tungeingia kwenye uchaguzi hamna kitakachobadilisha. Lakini kwanza tukishaingiza haya kwamba usilopenda kutendea usimtendee mtu mwingine, watu akatoka, hata kama tayari kwenye hatua ya uchaguzi hiyo, tutakuwa tayari tumeshatengeneza msingi mzuri ambao unaweza ukaleta tija na kila mwananchi akanufaika nao. Sasa Yeremia sura ya mstari wa 16 anasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkauliza habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Simameni mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani, baba zetu waliishije, wenzetu ambao walitangulia waliishije, kwa sababu wao walitanguliza, alimtanguliza mtu mwingine ambaye hakuwa labda pengine ukoo wake, lakini kila mtu aliyekuwa anamuona mbele yake alimuona ni kama ndo yeye mwenyewe. Sasa tukisimama tukauliza haya, tukaishi katika haya na tukaona kwamba ni ambapo tumeharibu na tukatengeneza, basi tunaweza tukaja kuishi kwenye heri kubwa na furaha na kunufaika sana. Na hapa ndipo ambapo hata yoyote ambaye ataingia kwenye madaraka atakuwa ni mtu mwenye heri. Lakini kwa hapa tulipo hatuwezi tukasema tu kwamba tuelekee huko wakati mambo ni yale yale. Mimi nawakumbusha kwamba tusimame tuulize njia zamani iko wapi, walishije baba zetu. Tukaeni tushauriane, tukaeni tuone ya kwamba ni wapi tumeharibu, tutengeneze. Tukishatengeneza hivyo, basi naamini ya kwamba hata kama mtaingia kwenye nafasi hizo, hata pia wananchi watanufaika. Yangu ni hayo, takia neema ya Yesu.